Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kuendelea kujifunza mambo mengi kuhusu neno la Mungu na mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyajue ili yatupe mwelekeo kwenye maisha yetu. Hili ni jambo ambalo ningetamani ulijue, ulifahamu, ulielewe, kwani ni jambo la muhimu kwenye maisha yetu. Jambo la kuja kwa ufalme. Wengi tunatafuta ufalme nje ya mioyo yetu au nje ya maisha yetu. Tunapokuwa tumepiga magoti tunaomba, muda mwingine tunanyosha mikono juu, tunahisi tutapokea kitu kutoka juu, kitashuka kutoka juu. Lakini hatujui kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu na Mungu tunayemuomba yuko ndani yetu, na tunatakiwa tumuombe tukijua tunaye ndani yetu. Kwa hiyo mazingira tutakayoyatengeneza lazima yawe ya kumpa utukufu ili azidi kuonekana na kutujibu papo hapo. Kumbuka ndani yetu tunaye Roho Mtakatifu, na yeye huyo huyo ndo tumepewa kama zawadi ili akae ndani yetu, na huyo huyo ndiye anayetuombea, na huyo huyo ndo anamwakilisha Yesu Kristo na Baba. Ndo maana Baba na Yesu, Yesu akasema kwamba nitamwalika Baba, tutakuja tuweke makazi ndani yenu. Sasa ili wao waweke makazi ndani yetu, ina maana alituma Roho wake. Roho wake yule ni Roho wa Mungu mwenyewe, maana Roho ni neno, neno ni Roho, neno ni Kristo na Roho ni Mungu. Maandiko anasema Mungu ni Roho, wamwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Lakini anakuambia maneno yangu ni roho tena ni uzima. Ina maana neno pia ni Mungu, kwa sababu mbinguni Yesu Kristo anajulikana kama neno la Mungu. Kwa hiyo sasa ninachotaka nikwambie kwamba ufalme usiutafute sehemu yoyote. Unachotakiwa ni kutembea kwa ujasiri, kujua unatembea na ufalme wa Mungu. Na ukiwa unatembea na ufalme wa Mungu, ina maana ndani yako kuna Baba, Mwana na Roho. Basi jua wewe una ulinzi mkubwa, maana Mungu wetu ni moto ulao, maana Mungu wetu ana nguvu, maana Mungu wetu ni mkuu kuliko Mungu aliye duniani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 4, maandiko anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, ni mkuu kuliko magonjwa yote, ni mkuu kuliko mateso unayopitia, ni mkuu kuliko umaskini unaopitia, ni mkuu kuliko tatizo linalosumbua watoto wako, nyumba yako, familia yako. Unapojua siri za maombi, unapojua siri za neno, hautosumbuka. Neno la Mungu halichanganyi, ila unahitaji ulielewe. Unapoelewa unapata haki. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kinachomfanya mwanadamu apate haki kwa Mungu ni anapoamini. Kwa hiyo yale usiyoyaamini au usiyoyajua ya Mungu, hayo si ya kwako. Kila mwanadamu kwenye ufalme anaendana na ukubwa wa yale mafunuo anayoyapata kulingana na neno. Mwenye mafunuo machache juu ya neno atakuwa mtumishi wa kawaida au muumini wa kawaida. Lakini yule mwenye mafunuo makubwa na aliyemtafuta Mungu zaidi kwa kutafuta neno lake na kulielewa zaidi, ina maana atakuwa na matokeo makubwa zaidi. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini pia anakuambia Mathayo 7:7, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Sasa kuna neno nataka nikwambie na nikutaarifu na nikujulishe kwamba ufalme wa Mungu usiutafute sehemu yoyote. Unapokuwa unaomba maombi yako, jua Mungu yupo ndani yako na yupo anakusikiliza muda huo huo. Unachotakiwa ni kujua unaomba nini, je, kinaendana na mapenzi ya Mungu? Na hata kama kinaendana na mapenzi ya Mungu sawa, lakini wewe umetengeneza mazingira na maisha ya kuendana na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kuna maisha yetu, tabia zetu kama haziendani na mapenzi ya Mungu, na maombi yetu hayatojibiwa hata kama tumeomba maombi sahihi. Kwa hiyo tukiomba maombi sahihi au tukiomba maombi yasiyo sahihi, ila tukiwa tunaishi maisha mazuri na matakatifu, Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia akatusaidia. Maana maandiko anasema Mungu hamsikilizi mwenye dhambi. Kwa hiyo ukiwa na dhambi ukaomba maombi, hata kama umeomba maombi mazuri vipi, Haya hayatasikilizwa sababu Roho Mtakatifu hatakusaidia wala hatakusikia. Lakini ukiwa vizuri na Mungu, hata kama uombe maombi ambayo si sahihi, Roho Mtakatifu atakuombea na atahakikisha unapata. Soma Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30. Sasa leo nataka ujue kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, jua unayemuomba yuko ndani yako. Yesu Kristo yupo ndani yako. Baba wa mbinguni yuko ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Soma hili neno Luka 17:20 mpaka 21. Maandiko yanasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Alijibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Mstari wa 21 maandiko yanasema, wala hawatasema tazama uko huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Lakini 22 akasemaje? Akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zile za mwana wa Adamu msione. Mstari wa 23 akasema tena, wataambia tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo wala msifuate, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini mbingu hata upande huu chini mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini akasema, kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukatiliwa na kizazi hiki. Ndio maana tunaona Yesu baada ya kukatiliwa na kizazi hiki, tunaona aliwapa ahadi wale wanafunzi waliomwamini, akamwambia subiri Yerusalemu mpaka itakapokuja nguvu, Matendo 1:8. Baada ya hapo tunaona kwenye Matendo 2:1 hadi 4 tunaona Roho wa Mungu anawashukia, wanaipokea ile ahadi ambayo inathibitishwa kwamba ni ahadi ilishawahi kutolewa kwenye kitabu cha Joeli 2:28 mpaka 32, na pia hapo tunaona kwenye Matendo 2 sura ya 7 mpaka 12 ambapo tunasema kwamba siku za mwisho Mungu atamimina roho yake, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono, binti na vijana watatabiri, lakini pia watumishi wa Mungu watatabiri, na zitatokea ishara nyingi, na kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Kwa hayo nilitaka nikwambie kwamba unapokuwa unaomba, usiombe kama ufalme wa Mungu uko mbali na wewe. Unapokwisha okoka tu unampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukishampokea, ukishaokoka na kubatizwa au ukaliamini jina la Yesu alafu ukabatizwa. Maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo unapoamini ukabatizwa kwa maji mengi, ndipo unapokea Roho Mtakatifu au unapokea ufalme ndani yako. Sasa Roho Mtakatifu anaweza kutumika kwa viwango kulingana na wewe unaishi naye vipi. Roho Mtakatifu ana nguvu kama zote, maana ni Mungu mwenyewe na Mungu halisi. Ila wengi tunaweza tuwe na Roho Mtakatifu na asitufunulie mambo au asituseme au asitusaidie, ni kwa sababu matendo ya maisha yetu na hatima yetu na vitu tunavyovifanya ina maana havimpendezi. Lakini wengine tunaweza tujikute ndani ya muda mfupi umeokoka, lakini nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida na maono makubwa yaanze kutokea kwako. Ina maana wewe umetengeneza mazingira rafiki ya kumpendeza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji tujue Roho Mtakatifu ana nguvu, na zile ahadi za kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kupoza wagonjwa, kufukuza pepo ni kila muumini yeyote. Maana maandiko yanasema na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Kwa hiyo kila anayeliamini jina la Yesu anaweza kufufua mfu, anaweza kutakasa mwenye ukoma, anaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa akapata afya. Hata akinywa kitu cha kufisha hatokufa. Soma kitabu cha Marko sura ya 16 ule mstari wa 16, lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, lakini pia unaweza kusoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12, lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 21 mpaka 22. Kwa hiyo nilichokwambia ni kitu ambacho ni ufunuo ambao ukishaujua hautohangaika.
Kwa sababu Yesu mwenyewe amesema kwenye kitabu chake cha Yohana 1 ile mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 4, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, anakuambia hivi kwamba aliye ndani yako, ina maana wewe umemshinda shetani, kwa sababu aliye ndani yako au ufalme ulio ndani yako au Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa ulimwenguni. Na maandiko anasemaje? Mungu utamjengea nyumba gani ambaye ataweza kukaa? Maana mbingu ni kiti chake na dunia ni sehemu yake ya kuwekea miguu. Akasema Mungu yeye anakaa kwenye moyo wako. Kwa hiyo ndo maana pia neno linasema linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo tunahitaji kama Wakristo mioyo yetu tuhakikishe isiwe na uchungu, usiwe na mawazo mabaya, usiwe na tamaa mbaya, usiwe na hasira, usiwe na ulafi, usiwe na uzinzi, ushoga, ulawiti, ibada za sanamu, kuchukia watu wengine. Tutengeneze mili yetu iwe ni hekalu zuri la Roho Mtakatifu, kwa sababu tulinunuliwa kwa gharama kubwa ya damu takatifu ya mtu mwenye haki Yesu Kristo aliyekubali kujitoa. Soma kitabu cha Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Na tunaona tunapoliamini jina lake tunakuwa pia watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tukishakuwa na watoto wa Mungu, ina maana mtoto wa nyoka ni nyoka, ina maana tunakuwa miungu wadogo. Soma kitabu kile cha Zaburi 82 mstari wa 6 ambaye anakuambia ninyi ni miungu wana wa aliye juu. Soma pia kitabu cha Yohana 10:34, Yesu mwenyewe anathibitisha, anakuambia kama walioijua neno la Mungu waliitwa miungu, kwa nini mimi niliyetakaswa nikaja kwa kazi hii hapa duniani nikisema ni mwana wa Mungu mseme ninakufuru? Ndio maana akasema mimi kabla hata Ibrahimu kuwepo mimi niko. Maana Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu. Yesu ni Baba, Baba ni Yesu, Roho ni Baba. Kwa hiyo ni umoja, japo ni watu wa nafsi tatu ndani ya Mungu mmoja ambao wanatenda kazi zote kwa umoja na kwa ushirikiano. Ndio maana nikamwambia mtu mmoja siku moja nikasema, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:1-6, maandiko anasema Mungu aliposema kwamba na iwe nuru, moja kwa moja ikawa nuru. Kilichotokea nini? Yule aliyesema ni Baba. Neno lililotamkwa ni Yesu Kristo. Yule aliyefanya nuru iwepo ni Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 anakwambia hivi kwamba ushuhuda wa mbinguni wa Yesu Kristo unasema hivi kwamba mbinguni ni Baba anayemshuhudia, ni neno alafu na Roho. Kwa hiyo neno ni Kristo. Mbinguni hatujui neno la Yesu Kristo. Mbinguni linajulikana kama neno. Ndio maana maandiko anasema naye neno akavaa mwili akakaja kwetu, tukaona utukufu wa mwana pekee wa Mungu akiwa amejaa neema na kweli. Kweli ni Roho Mtakatifu. Neema ni upendeleo usio wa kawaida. Ni neno lilivaa mwili. Kwa ukienda mbinguni hauwezi ukasikia neno Kristo. Yesu lilikuja tu kukomboa ulimwengu kutoka kwenye dhambi, ambao ni neno lililoshuka likavaa mwili likaja kwetu kupitia tumbo la Mariamu. Unachotakiwa ni kuelewa vizuri sana mfumo wa Mungu na Yesu Kristo na ufunuo wake, ili uweze kutembea kwa uhakika, wala usichanganyikiwe kwenye mambo haya. Na haya ni uhalisia. Ndio maana unapolitaja jina lake vitu vingi vinaharibika, shetani anatetemeka. Ndio maana ukisoma Wafilipi 2 ule mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba amekirimiwa jina lipitalo majina yote, na kwa jina la Yesu kila vitu vya mbinguni, duniani na chini ya dunia lazima vipige magoti na kila kinywa kikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Maana yeye pekee ndo alikubali kutoa uhai wetu ili atukomboe sisi, atununue kwa bei yake, kwa damu yake ya thamani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18-20 anakuambia kwamba usichezee mwili wako wala kufanya zinaa, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ambao umenunuliwa kwa thamani na kwa damu ya Yesu Kristo. Damu zaidi ya damu ya Habili, damu zaidi ya mafahari ya ng'ombe ya kafara yoyote, hata kafara ya mwanadamu. Kwa hiyo unapomwamini Kristo Wewe una kafara ambayo haiwezi ikalinganishwa na kafara yoyote. Hata kama wachawi, waganga, washirikina watoe hata kafara za binadamu, za watoto, za nini, au za albino, au sijui za nini, wewe damu ya Yesu Kristo unapoisimamia ukaamini, ukamwamini Kristo, bila mashaka ndugu, wewe ni hatari, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Aliye ndani yako ni moto ulao. Soma kile kitabu cha Waebrania 12:29. Aliye ndani yako ni moto na ni nyundo. Soma kitabu cha Yeremia 23:29. Aliye ndani yako ana nguvu, ni hai tena ana uwezo. Soma kitabu cha Waebrania 4:12 na 13. Lakini aliye ndani yako ni nuru, ni uzima, ameshinda giza. Soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na wapenda, usiogope Mungu aliye ndani yako. Na unapokuwa unaomba usianze kuhangaika, oh Mungu, Mungu jamani, unalia, unanyosha mikono wapi wapi, unamtafuta Mungu. Muda mwingine unahisi atashuka kama nini. Yuko ndani yako na yupo anakusikiliza, na Roho wake yuko ndani yako. Kwa kama yuko ndani yako, jua Baba na Mwana wote wako ndani yako. Maana Yesu anakuambiaje? Mimi na Baba tutakuja tuweke makazi ndani yako, na sisi utaona utukufu. Ukiomba chochote unapata, maana wako hapo hapo ulipo na wakiwemo ndani yako. Wewe ni mfalme, maana jeshi lote la malaika linakuwa linakuzunguka nje mahali popote. Ina maana jeshi la mbinguni halihesabiki, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni mfalme. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo wa ahadi ya kuwa mwana wa Mungu na ahadi ya kuwa kabisa mtoto mzaliwa wa kwanza ambaye utafata baada ya Yesu Kristo. Kwa hiyo roho ile ile iliyomfufua Yesu Kristo, ambayo ni roho ya Baba mwenyewe, roho ile ile iliyempandisha Yesu Kristo mbinguni, roho yule yule aliyetenda miujiza, mambo makubwa hapa duniani, ndo roho yule yule uliyewekewa ndani. Ndo maana Yesu akakwambia kwenye kitabu cha Yohana 14:12, akwambia atakaye niamini, hizi kazi nizifanyazo naye atafanya na kubwa kuliko hizi, maana mimi naenda kwa Baba. Kumbuka hapa duniani usianze kujiona usiyefaa, usianze kujiona kwamba haya mambo ya kimungu huwezi ukayafanya, huwezi ukafufua mfu, huwezi ukafukuza pepo. Hayo mamlaka unayo, usiogope. Unachotakiwa ni kuanza kumtafuta na kumjua zaidi, maana maandiko anasema Hosea 4:6, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapopata maarifa ya Mungu, ina maana Mungu atakupenda. Atakapokupenda atajifunua kwako, kwa sababu umelishika neno lake. Maandiko anasema anayenipenda ni yeye anayeshika amri zangu, na anayeshika amri yangu, amri yangu ni neno langu. Neno langu mtu yeyote atakayeliamini akaniamini. Na maana kumwamini Kristo ni kuliamini neno lake, kuiamini sheria yake. Ukiliamini neno lake, ina maana Mungu atajifunua kwa viwango vikubwa sana. Wengi hatuna muda wa kusoma Biblia, wengi hatuna muda wa kuomba, wengi hatuna muda wa kuishi maisha matakatifu. Ndio maana tunaona ugumu na maadui wanatushinda. Lakini utakaposimama leo, ndugu, utaona mambo makubwa. Sasa majaribu yanaweza yaje. Hata kama majaribu yatakuja, Roho Mtakatifu mwenyewe atakuongoza, atakupa amani na atakushindia yale majaribu. Unachotakiwa ni kutoogopa, kwa sababu ni baada ya kujaribiwa kwa imani zetu tunapata thawabu. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Soma Yohana, soma Yakobo 1:1 mpaka 2, utagundua hichi nilichokuambia. Asante. We love you. Thank you for watching.